Naitwa Felista Mauya, ni kaimu mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na leo hii tuna tamko la kukemea na kulaani vitendo vya unyanyasaji wanahabari vinavyoshika kasi nchini Tanzania. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinasikitishwa na taarifa zilizosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu unyanyasaji na hata kuharibu vitendea kazi vya waandishi wa habari. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimefuatilia matukio ambayo yamejitokeza hivi karibuni ambayo yanahusiana kwanza na tukio lililotokea mnamo tarehe 12 mwaka 2021 ambapo wanahabari wawili ambao ni Christopher James wa ITV na Radio 1 na Dickson Bilikwija wa Island TV ambao waliwekwa chini ya ulinzi kwa amri ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Mheshimiwa Lusabilo Mwakabibi kwa sababu tu waandishi hawa walifika kwenye mkutano uliohusisha wafanyabiashara wa soko la Mbagala Rangi Tatu na mkurugenzi huyo. Kitendo hiki ni uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu na pia ni matumizi mabaya ya madaraka. Tukio la pili ni la mwanahabari wa Channel 10 wa mkoa wa Katavi Bwana Pasco Katona ambaye alihudhuria shughuli za uchaguzi wa imamu wa msikiti wa Makanyagio ulioko manispaa ya Mpanda kwa ajili ya kutafuta taarifa na kuhabarisha umma wenye haki ya kupata taarifa hizo. Wananchi ambao hawakukubaliana na matokeo ya uchaguzi huo walimshambulia mwanahabari huyo na kuvunja kamera yake. Kitendo hiki hakikubaliki kwenye jamii iliyostaarabika, hususan jamii ya Kitanzania, na hili pia tukumbuke ni kosa la jinai. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ile ya 18b inatamka wazi kwamba kila mtu anayo haki ya kutafuta, kupokea na kutoa taarifa bila kujali mipaka ya nchi. Hawa wanahabari wote walikuwa wakitimiza haki yao ya kutafuta, kupata na kutoa taarifa kwa mujibu wa katiba, lakini pia kwa mujibu wa kazi yao, majukumu yao, walikuwa wanatekeleza majukumu yao ya kikazi. Hivyo basi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinalaani na kukemea tabia ya kuwazuia wanahabari kutekeleza majukumu yao ya kutafuta, kupokea na kutoa taarifa kwa umma. Pia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa wito kwa mamlaka husika kuchukua hatua kwa wale wote waliohusika na unyanyasaji huo. Imetolewa leo tarehe 15 mwezi wa 4 2021 na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.